Wote timu inayohusika na ubunifu ambao ndio hiyo pamoja na production pia, na zimefika kwa kitu kikubwa ambacho mimi nimekipenda, jezi pia hazijavuja. Yaani mwanzoni tulikuwa na hizo changamoto, jezi zinakuja mara zimeleak, lakini safari hii tuko vizuri. Tuko vizuri. Yeah.
Jezi za Simba zimekuwa na neno Sanda limekuwa tofauti na mmepewa jina jipya Sanda FC. Hii kwa kuna wazungumziaje?
Hawa watani hawakosi cha kuongea. Hao kila siku wao hawakosi cha kuongea, lakini sisi tuwaambie kwamba sasa hivi ni ubaya ubwela. Ubaya ubwela, tukutane tarehe 8, hapo ndo watajua kwamba Sanda maana yake nini. Sasa hivi hawezi kujua. Wao waendelee kujiuliza hivyo Sanda maana yake nini. Tarehe 8 ndo watajua Sanda maana yake nini. Ile tumeweka kama mtego. Yeah.
Kama ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Sisi tuko vizuri na sio kinyonge. Yaani wao waendelee kupiga piga kelele, lakini wajue kabisa kwamba Simba ya safari hii sio Simba ile iliyopoteza ubingwa misimu mitatu mfululizo. Mashabiki sasa hivi kwanza tumefanya usajili mkubwa na tumesajili vijana wenzetu wale wanaokosa nafasi kwetu kwa sababu ya umri, wenzetu wamechukua kidhana wanatukomoa, lakini kumbe sisi tumewaacha kwa sababu tunahitaji kutengeneza timu ya muda mrefu, timu ya vijana, timu yenye nguvu. Kwa hiyo hivyo.
Unazungumzia sakata la Kibu Dennis.
Kibu Dennis msemaji wetu ameshaongea kwamba ameshatolea ufafanuzi. Kwa hiyo sisi kama mashabiki tuwe, mimi pamoja na mashabiki wenzangu niwaambie kwamba tuwe na subira. Uongozi unafanyia kazi, lakini pia wao ndo wana taarifa sahihi kuhusu wachezaji wetu, lakini sisi tunauamini uongozi wetu wa Simba. Kwa hiyo hata ikitokea changamoto yoyote kati ya Simba na Kibu Dennis, tunaamini kwamba hakuna kitakachoharibika. Simba ina wachezaji wengi wazuri na Kibu Dennis pia bado ni mchezaji wetu na yeye pia ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo tunaamini kila kitu kitakaa sawa.
Kibu Dennis kaleta ubaya ubwela.
Huo uchokozi sasa. Hapana, Kibu Dennis sisi bado tunatambua ni mchezaji wetu. Yeye hajatoa kauli kwamba amekimbia Simba wala hajasema kwamba, bado sisi tunatambua kama ni mchezaji wetu na tunaamini kwamba muda wote atajiunga na timu na mambo mengine ataendelea. Kama kutakuwa na tofauti, uongozi utatoa taarifa.
APR hao hapa Simba Day, kuna watu wanasema APR ni timu ndogo, wengine walitamani labda wangekuja Kaizer Chiefs, wangekuja Masandawana. Watu wanaona kama waleta timu ndogo APR. Mwaka jana mmetuletea za Nako, mwaka huu mmekuja na APR. Mwaka juzi mmetokea Vipers.
Hapana, sio timu ndogo, kama sikosei wale ni mabingwa kule. Kwa hiyo lakini pia wakumbuke kitu kimoja, Simba Day ni mazoezi, ile ni friend match. Kwa hiyo sisi tumeangalia timu ambayo itatupa changamoto. Ni timu ambayo pia viongozi na mimi wameifuatilia, imesajili vizuri, tunaamini ni kipimo sahihi kwetu. Kwa hiyo sio timu ndogo, ile ni timu kubwa, ina viwango vya kucheza na Simba, mechi kama ile kubwa ya Simba Day, ndio maana imealikwa.
Neno lako moja kwa CEO Imani Kajula ambaye ameshamaliza muda wake.
Tuna imani naye. Yule Imani Kajula tunamshukuru, amefanya vizuri, hatuwezi kumsema vibaya, lakini pia kwa muda huu ambao yeye amemaliza muda wake na yuko nje kidogo ya timu, sisi kama mashabiki wa Simba tunaweza tukasema, mimi na kitu kimoja nasema maisha yanaendelea. Kwa hiyo inawezekana pia yuko nje akaona wapi kama kulikuwa na changamoto akaweka sawa, huwezi jua, labda kesho akarudi tena, maisha pia yakaendelea. Kwa hiyo tunamshukuru pia kwa muda wake, lakini pia maamuzi aliyoyafanya hatuwezi kusema kwamba tunaya crash. Ni maamuzi sahihi pia kwa wakati sahihi. Kama kesho atarudi tutaendelea naye. Tunamshukuru pia, kafanya kazi nzuri na tunaamini hata kesho akirudi tutaendelea kuwa naye. Yeah.
Return of the King amerudi. Haji Sunday Manara amesema amerudi sasa kuwacharua wana Simba.
Haji Manara ana changamoto moja, ni mtu ambaye ni mkubwa, anafanya vizuri kwenye uhamasishaji wake, japokuwa huwa hapendi kukosolewa yeye. Kwa hiyo sisi tupo na semaji yule, kwa semaji bado ni mdogo sana, kwa hiyo awe mvumilivu, akubali kukosolewa na akubali pale anapofanya vibaya, ajue kabisa kwamba